Uhali gani mwanafunzi wa darasa la umeme, karibu tena katika darasa letu, na leo naenda kuwaleteeni darasa amazing, darasa ambalo kama utakuwa makini na ukatoka na kitu katika darasa la leo, basi jipige kifuani mara tatu, sema mimi nimekuwa fundi. Yes. Kuna madarasa mengi sana nimewaleteeni, lakini hii leo darasa la leo ni kama mtihani wa taifa. Yaani mtihani wa taifa mara nyingi sana auwagi rahisi, sawa? Inategemea umejiandaa vipi, lakini hii leo mwalimu wako Mtema nimekuja na darasa la leo hili hapa, intermediate switch. Intermediate switch. Hii ni switch ambayo haiwezi kukaa peke yake bila kuwa na two way. Yaani simaanishi kwamba ukiweka single ukaitumia kama one gang haitafaa, no, itafaa. Isipokuwa intermediate tunaitumia katika kuwasha sehemu tatu na kuendelea, sehemu tatu tofauti. Na ndio maana leo katika ubao wetu kuna box ya kwanza, ya pili na ya tatu. Junction box zetu zitakuwa ni mbili. Kwa hiyo leo tunaenda katika somo letu la intermediate switch. Nimekuwa nikipokea simu nyingi sana za baadhi ya wanafunzi wanahitaji darasa hili, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu hatimaye hii leo nimewaleteeni darasa hili, naweza kusema pendwa kabisa. Okay, hili ni darasa ambalo unahitaji kwanza simu yako iwe na bando, sawa? Kwa sababu leo darasa kidogo litakuwa refu, lakini urefu huu manake ndo kama mtihani nilivyokuambia hapo awali. Huu ni mtihani wa taifa. Manake kama utaweza leo kufunga intermediate switch, maana yake wewe sasa umekuwa fundi mzuri. Kwa sababu nikwambie tu asilimia 65 ya mafundi wengi sana wa mtaani hawawezi hii kitu intermediate. So kama wewe ni mmoja wa watu ambao hawawezi, basi nitegee sikio vizuri kabisa na nitaenda polepole ili mradi niweze kukupa kitu hii leo. Hii hapa ndo switch yetu ya intermediate. Intermediate mara nyingi sana huwa ndani zinakaa terminal. Kuna sehemu za kuingizia waya sehemu nne. Ngoja tuifungue. Hii hapa intermediate. Hii hapa. Sawa. Umeiona? Hii ndo intermediate switch. Hili ni tobo la kwanza, hili la pili, la tatu, hili la nne. Tumezoea katika two way switch kunakuwa na matobo haya matatu, lakini tofauti yetu ya leo, matobo haya yako huku manne, huku matatu. Sawa? Hii ndo inaitwa intermediate switch. Kwa hiyo popote utakapokutana na hii switch, basi ujue kwamba hii ndo intermediate switch. Sawa? Na hapa kuna live 1, sawa? Kuna live 2. Live 1, live 2. Tumeelewana? Live 1, live 2, live 1, live 2. Hii ndio inaitwa intermediate switch. Na siku zote intermediate switch ukiwa unafunga kwa ajili ya kuwasha sehemu tatu tofauti huwa inakaa katikati. Yaani kwa mfano una gorofa yako labda ni gorofa tano. Sawa, unataka mtu akifika chini ya ngazi aweze kuwasha, sawa? Alafu akifika namba 2 aweze kuzima, akifika namba 3 aweze kuwasha. Kwa hiyo katikati kote, yani mwanzo pale namba 1 itakaa two way switch. Alafu mwisho kabisa ndio inakaa two way switch. Katikati kote zinakaa intermediate. Tunafanyeje? Nitegee sikio mwanafunzi wangu, na kuomba na kuomba sana. Naomba leo uelewe vizuri kabisa darasa hili. Please, I beg you. Naongea mpaka Kiingereza. Naombeni sana intermediate leo. Ni somo gumu ambalo ukitulia vizuri na mimi ninavyojua kuelekeza basi utaweza kuelewa. Okay. Hizi ni two way. Sawa, nimekwambia two way mara nyingi lazima ianze mwanzo. Sawa? Kwa hiyo two way yetu ya kwanza itakaa hapa. Hii ya mwisho nimekwambia two way lazima iwe mwisho. Itakaa mwisho, alafu intermediate itakuja kukaa katikati. Kwa hiyo tutawasha taa hii hapa moja. Hii taa moja tutawasha sehemu hizi zote tatu. Manake hapa utawasha, huku utazima, hapa utawasha, huku utazima, huku utazima. Ni kazi ambayo ukimfanyia mtu ambaye haelewi hii kazi, kama ni bosi ambaye hajawahi kukutana na hizi issue, anaweza akakuona wewe ni mchawi. Wow, it is amazing.
Yaani naweza kucontrol sehemu tatu tofauti. Yes, ni very simple ndugu yangu. Kwa hiyo ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa darasa hili. Kama bado haujajiunga na darasa langu la WhatsApp, namba zangu hizo hapo chini, ni cheki niweze kukuunga katika darasa langu kwa gharama nafuu. Pia Instagram tunapatikana Darasa la Umeme. Okay, pia kama bado haujasubscribe, subscribe darasa lako la umeme ili uweze kupata vitu vizuri. Okay. Nimeshawaambieni hapa tuna hizi switch mshazitambua vizuri. Kwa hiyo tuanze darasa yetu sasa. Katika intermediate switch nikwambie mwanafunzi wangu, huwa zinakuja waya nne. Sawa. Waya nne maana yake ni yani single single ziwe nne. Yani maana yake kwa mfano wa waya mbili. Yani nataka ndani ziwe waya nne. Kwa mfano kama hapa nina hizi waya mbili. Umeona hizi? Hizi nikihesabu maana yake ni nne. 1, 2, 3, 4. Sawa. Katika two way kama nakumbuka tulikuwa zinakuja waya tatu. Sawa, nilishafundisha two way switch, nadhani kama bado hujapata darasa hili basi tafuta katika video zangu au nitumie message WhatsApp, nitakutumia video ya two way. Kwa hiyo kwanza kabisa tunatakiwa hizi waya zetu tuziingize hapa, sawa? Tuingize hapa. Baada ya kuingiza hapa, waya moja itakuja katika two way ya mwisho. Itakuja katika two way hii hapa ya mwisho. Okay. Hizi ndo waya zetu ambayo moja itaenda katika huku upande ambao uko two way ya mwisho, na hii itaenda katika upande ambao iko two way ya kwanza. Sawa? Kwa nimeshagongea hapa clip yangu. Upande huu sitagongea bana, eh? Sawa? Hii imekuja huku, hii imekuja huku. Hem, kuwa makini mwanafunzi wangu, nahitaji leo uweze kutoka na kitu. Okay? Sawa? Baada ya kuweka hivi, tuna kitu ambacho kinatakiwa kifuate ni kuweka waya zetu za two way. Two way nimekwambia zinaingia waya tatu. Na katika darasa ambalo niliwafundisheni jinsi ya kuunga hizi switch za two way, tulitumia mpaka na earth hii hapa. Sawa, tulitumia kama phase. Kwa hiyo hata leo tutatumia earth kama phase. Tumeelewana? Jamani, narudia tena, darasa la leo ni kama vile mtihani wa taifa. Kote huko ni rahisi, lakini hili ndo darasa gumu. Kwa hiyo ukiwa makini hapa, manake wewe utakuwa fundi. Yaani ukishaweza tu intermediate, nikikuuliza swali ukanijibu, maana yake wewe umeshakuwa fundi, umeshaweza intermediate. Vitu vingine nitakuwa tu tunaongezeana huko mbele, lakini intermediate tutakuwa umeimudu. Sawa? Hizi ndo waya za two way. Jinsi ya kufunga intermediate ikiwepo na two way switch, ndo watu wengi sana huwa hawawezi. Nishakutana na mtu mmoja anambishia bosi wake, hakuna kitu kama hicho. Hakuna, anabisha kabisa eti hakuna njia ya kuweza kuwasha sehemu tatu tofauti. Okay? Ni hivi. Mafundi mara nyingi sana huwa tunazidiana uwezo. Hata katika mpira kuna kina Chama, alafu kuna kina Nchimbi. Mshaona? Tofauti ipo na kina Sapong. Okay, hii hapa ni waya ya two way. Hapa tutakuja kufunga two way. Hapa hizi waya zitakuja kuungana na waya inayotoka katika intermediate switch. Tumeelewana? Kwa maana yake hata hapa tumeweka waya moja ambayo hii hapa. Hii hapa itakuwa ni ya two way. Alafu power sasa, sehemu ya kuingizia power utachagua wewe uingizie sehemu gani. Kama uingizie upande huu au upande huu, lakini mimi nimeweka upande huu hapa. Hii ndio power yetu hii. Sawa? Hii ndio power yetu. Mimi utaingilia hapa, utakuja huku, utakuja hapa, utakuja hapa mwisho, utakuja mpaka katika hii hapa box. Kwa hiyo mwanafunzi wangu, kitu pekee ambacho unatakiwa ukifanye sasa hivi ni kunisikiliza kwa makini. Angalia hatua moja baada ya moja mimi ninavyofanya, na wewe ukifanya hivyo hivyo katika kazi yoyote utaweza kufanya kazi hii ya intermediate. Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe darasa lako hili la umeme, na pia kama bado hujajiunga na darasa langu la WhatsApp, namba zangu hizo hapo chini, nipigie simu muda wowote, saa yoyote, niko available. Darasa langu ni gharama nafuu sana. Okay, Sasa hebu tushauriane, tuanze kufunga two way switch au tuanze kufanya connection? Tunasikiza jibu hapa fast haraka haraka. Wewe unasemaje? Tufanye connection? Ah mzee. Wewe nane, wewe naye tufunge switch. Sasa tunaanza vipi? Okay, tuelekezane kwanza jinsi ya kuweka hii taa yetu, tunaiwekea sehemu gani? Hii ni taa ambayo itawashwa na hizi switch tatu, sawa? Niwaambieni tu kufunga older ni rahisi kwa wale watu ambao ndio leo wanakutana na darasa hili. Older unafunga waya yoyote pale, sawa? Kwa hiyo tutachagua sisi taa yetu iwe sehemu gani, sawa? Oh, tuweke wapi? Kulia au kushoto? Tuweke hapa. Hapa tumeweka taa yetu hapa, sawa? Hii hapa ni taa. Hii ni taa ambayo itawashwa na hizi hapa switch zetu two way pamoja na e intermediate, sawa? Okay, ni moja tu. Katika darasa lijalo manake tutajifunza jinsi pia ya kufanya nini, ya kuwasha hizi switch tatu, manake two way, intermediate and two way, taa tatu zitakuwepo. Tutafanya fanya vipi? Usije ukakosa katika darasa linalokuja, sawa? Hapa sasa tumeshaweka vitu vyetu hapa, sawa? Kwa maana hiyo tunaendelea sasa na connection yetu. Nilisema hivi katika kufunga two way switch. Two way switch haina ugumu sana. Two way switch, waya wa moto huwa unaingia katika common, sawa? Alafu live 1 na live 2 inaenda katika upande wa pili wa two way, lakini leo tuna intermediate katikati, sawa? Nisikilize kwa makini. Waya wetu wa moto ni huu hapa, umetoka katika bodi, sawa? Maana yake tutaunga na nyekundu inayokuja katika two way ambayo ni hii hapa, hii huku. Kwa makini sana hapa eh? Sawa? Nitaenda polepole ili nisije kukuacha mwanafunzi wangu. Hii imekuja hapa katika switch ni hii hapa, sawa? Kwa hii nyekundu ndo power, maana yake tutaunga na tutachukua moto hapa katika hii nyekundu ambayo imetoka katika bodi. Tutaiunga hapa, tunaiunga vizuri hapa. Hii hapa tumeshaiunga, itabaki neutral. Hii neutral katika kazi yetu ya leo yani inatakiwa ikaungane na neutral ambayo inatoka katika taa. Tumeelewana? Ukifanya intermediate, yani neutral yako hii inatakiwa iende kwenye taa tu, sawa? Okay. Tumeanza katika junction hii moja. Kuwa makini, nimekuwekea hapa kwa ukaribu ili mradi uweze kuona mwanafunzi wangu. Okay. Sasa hapa katika hii switch, katika waya ambayo imetoka katika switch kuna waya tatu nilikwambia. Power tayari tumeshaiunga, zimebaki waya mbili, manake itabaki live 1 na live 2, sawa? Hii neutral itaenda kwenye neutral ya taa, isikumize kichwa hii. Tuanze hapa hapa. Kuna waya hizi hapa mbili za intermediate. Hapa pia tutakuwa na live 1 na live 2, sawa? Hizi hapa pia zitahesabika live 1 na live 2. Tumeelewana eh? Kwa hiyo mwanafunzi wangu, huku katika switch hii ni common, sawa, ambayo tayari tulishaiunga hapa, sawa. Kwa hapa imebaki waya hizi hapa mbili. Kuna EF ambayo tutaifanya kama live 1, alafu hii ya blue itakuwa kama live 2, sawa. Kwa maana hiyo hii hapa live 1 ambayo iko hapa katika box tutaiunga na waya moja katika hizi hapa, sawa. Tufanye hii, tutaiunga na hii hapa nyeusi, sawa. Tukishaiunga na nyeusi, maana yake nyeusi itakuwa ni live 1 kwa sababu hii waya wetu wa earth katika switch tutaiunga kama live 1, sawa. Okay, baada ya kuunga hapa, njoo hapa kwenye box ili tuende sambamba, sawa. Tukishakuja hapa kwenye box, maana yake tutachukua two way yetu hii hapa, tutatafuta common. Common yetu ni hii hapa nyekundu ambayo tulishaiunga hii hapa, sawa. Tulishaiunga na waya ambao umetoka katika bodi.
Kwa hiyo tutachukua common yetu tutaifunga hapa juu kwenye sehemu ambayo imeandikwa common. Sawa. Hii hapa tushaifunga. Sawa, niliwaambieni tu mnapofunga switch hakikisheni mna tight vizuri, mradi isiwe na luzi luzi. Sawa. Kwa baada hapa tutaitafuta live one yetu ambayo itakuwa ni hii hapa. Tutaweka hii waya yetu ya earth. Hii ndio live one. Sawa. Tutaiweka hapa. Usisahau kusubscribe kwa sababu vitu vizuri vingi sana vinakuja. Okay? Hii ya blue ni live 2. Sawa, tutaiweka hapa katika live 2 yetu. Naomba uwe makini sana ninavyofanya hii kazi. Yaani najisikia vibaya sana mtu kama hajaelewa. Kwa hiyo lazima muwe makini wanafunzi wangu ili muweze kutoka na kitu. Kwa hapa tayari nimeshafunga. Common ipo kwenye common, live 1 na live 2 ipo. Ambapo earth yetu ipo hapa kwenye boxi. Sawa. Hii earth yetu ambayo tumeiunga kama live 1 kwenye two way. Hapa sasa imebaki waya hii nyekundu. Hii nyekundu ndio itakuwa live 2. Live 2 hii maana yake tunaiunga na nini? Na live 2 hii ambayo imetoka katika switch. Sawa. Na ukumbuke tu hii waya iende kwenye two way, inaenda katika intermediate. Sawa? Kuwa makini sana. Lakini mimi nawakubali kweli kweli, yani mnaelewa kinoma noma. Hapa tayari nimeshaunga. Umeshaona? Live 1 iliyotoka katika switch imekuja kuunga hapa kwenye live 1 inayokuja katika intermediate. Live 2 pia iliyotoka kwenye switch ya two way imekuja kuunga na kuja katika intermediate. Sawa. Tutakuja kuelekezana katika intermediate, hapa ndo pagumu. Sawa, nimewaambieni leo ni kama tunafanya mtihani. Sawa. Msishangae hii pen kuna kitu nilikuwa nachora. Okay? Hii ni live 2. Hii nyeusi ambayo imekuja huku ni live 1 ambayo imetoka katika nini? Katika two way. Tumeelewana? Okay. Tunakuja hapa sasa. Hapa tuna hii hapa. Tuna waya hii hapa ya mwanzo. Hii ni waya ambayo imetoka kule katika two way. Kama unakumbuka vizuri mwanafunzi wangu, hii hapa nimesema ni nini? Ni live 1. Sawa. Alafu hii ni live 2. Sawa? Okay, unachukua switch yako ya intermediate. Hii hapa. Hizi switch za intermediate ziko kampuni tofauti tofauti. Nisikilize kwa makini sana. Sawa. Kama uko na mchumba hapo, hebu mwambie akuache kidogo. Sawa. Hizi intermediate ziko kampuni tofauti tofauti. Sawa. Kuna intermediate nyingine hapa juu inakuandikia live 1, alafu hapa live 2, alafu chini live 3, alafu huku live 4. Sawa. Nyingine inakuandikia live 1, live 1, live 2, live 2. Tumeelewana? Kwa mfano kama hii hapa juu kuna live 1, sawa. Alafu ya pili huku ni live 1 pia. Alafu chini kuna live 2 na huku live 2. Kwa hiyo watu wengi sana huwa wanachanganyikiwa katika kufunga switch hii hapa, kwa sababu huwa hizi kampuni zinachanganya changanya hizi namba. Lakini leo utajua tu kampuni zote utakazokuja kukutana nazo baada ya kuangalia darasa la leo, utaburuza zote. Sawa? Tegea sikio vizuri ili uweze kutoka na kitu. Nikwambie tu, nina darasa WhatsApp kwa gharama nafuu sana. Nitakuunga kule. Okay? Sasa hizi ni kuna live 1, live 2 ambayo imetoka katika two way. Katika kampuni ukikutana na kampuni ambayo imeandika live 1 hapa, alafu huku imeandika live 2, sawa? Utakuta nyingine live 1 iko hapa, live 2 iko huku. Yaani alafu live 3 iko hapa, live 4 iko huku. Sawa? Ukikutana na hiyo manake live 1 na live 2 ya chini zinatakiwa ziunge waya ambazo zimetoka katika two way zikae upande huu mmoja. Sawa? Ukikuta live 3 na live 4 ziko, yani ziko hapa na hapa, manake upande huu wote unatakiwa ufanye nini? Huu na huu, mwenzake huyu, mwenzake huyu hapa. Ukikuta 1 na 2 zimekaa hivi na hivi, manake mwenzake huyu hapa, mwenzake huyu hapa. Kuwa makini sana.
Lakini leo switch hii hapa wameweka live 1 iko hapa, afu live nyingine 1 iko hapa. Maana yake nini? Maana yake ni hivi. Hapa ni wametuchanganya kidogo akili, sawa. Kama ulisoma mathematics shule, nadhani utakuwa unaelewa kidogo. Yaani hapa wametuchanganya kitu kidogo tu, wamechanganya ubongo wetu, sawa. Kila mtu ana ubongo eh? Na ubongo huwa unatofautiana akili, sawa. Kwa hiyo hapa anatafuta mtu mwenye akili sana ili aweze kung'amua mtihani huu. Sana ndio maana nimewambieni leo darasa la leo ni gumu, lakini ukinisikiliza vizuri utaweza kuelewa. Na ukishaelewa leo nimekwambia hivi, hautashindwa kufanya chochote ambacho nitakuelekeza. Okay? Hii ya kwanza live 1. Chukua live wako 1 iliyotoka katika kule two way, sawa? Ambayo tulikuwa nini? Ni hii nyeusi, sawa? Funga hapo katika live 1 ya kwanza. Hakuna kitu kigumu. Yaani sisi tuna akili sisi, mzungu atushinde si akili. Asikwambie mtu, Afrika kuna mafundi wengi sana wakali kweli kweli. Sasa hapa unaifunga hii hapa. Sawa? Hii ni live 1. Unakaza vizuri, hii ni live 1. Hii nyingine ya pili nimekwambia imeandikwa hapa live 1. Hauwezi kuona lakini hapa imeandikwa live 1 tena. Lakini hii live 1 unatoa, yani kuna somo gani nakumbuka sekondari, si nimesahau, mimi sikupenda sana hesabu. Kuna namba fulani utakuta unawekewa YX afu zile YX kumbe ni minamba. Sasa kukumbuka tu masuala ya hesabu, kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Hii hapa live 2 manake hapa umewekewa live 1 2 live 1, manake live 1 unaitoa hii 1, hii inahesabika kama mbili. Kwa sababu ya kwanza tayari umeshaweka hii hapa live 1, hii ndio live 1. Hii ya pili ni live 2. Kwa hiyo ukikuta live 1 live 1, basi live 1 ya kwanza ya kushoto ukigeuza switch hivi ni ya kushoto, hiyo ni 1, alafu inayofuatia ni live 2. Kwa hiyo wewe usiumize kichwa, chukua live yako 2 hii ambayo imetoka katika 2way, funga tena hapa. Funga hapa vizuri. Tayari. Ushaona hapa? Kwa live 1 hii ya mwanzo ndio imekuja mpaka katika live 1 hii hapa. Hii ndio imekuja mpaka katika live 1 ya intermediate. Live 2 ndio hii hapa nyekundu ambayo ipo katika live 2. Hapa imeandikwa live 1 lakini live 2. Sawa. Kwa katika live 1 ya two way switch inakuja katika live 1, wire ambayo inatoka katika two way switch ya live 1 inatakiwa ije moja kwa moja katika live 1 ya intermediate. Live 2 inatakiwa ije moja kwa moja katika live 2 ya intermediate. Sawa, kuna nyingine nakurahisishia kabisa, amekuandika 1 2 3 4. Hii inakuwa rahisi. Sawa, na nimekwambia hivi, ukikutana na switch nyingine imeandikwa live 1 hapa alafu live 2 huku chini, manake hii live 2 yako usiweke hapa, utakuja kuiweka kwa hapa chini. Sawa. Na kama utakutana na live 1 imeandikwa hapa live 2 hivi, utafanya kama hivi ambavyo mimi nafanya. Tumeelewana eh? Kuwa makini sana. Yaani kama uelewi, rudisha video nyuma, utaelewa tu. Sawa? Na wasalimu katika jina la Jamhuri. Nasema acha kazi iendelee. Okay? Hapa tumebakisha na waya hizi hapa mbili. Mshaona? Hizi waya mbili nilichokifanya huku. Sawa? Nilichokifanya huku ni sawa sawa na tutakachokifanya huku. Sawa? Hapa sasa hebu tuchague wenyewe. Katika junction box yetu hii hapa. Hii hapa. Hapa pia tuna waya ambayo imetoka katika two way hii hapa. Sawa? Hii hapa. Hii hapa. Sawa. Pia hapa tutafanya vile vile kama tulivyofanya huku mwanzo. Chukua hii hapa, hii itakuwa live 1, tutachukua nyeusi, tutaiunga hapa. Na nyekundu hii itakuwa live 2. Tumeelewana sijui? Jamani, hivi kweli mpaka sasa hivi hujaanza kupata picha? Hii live 1 ya EF tutaifunga hapa. Alafu hii nyekundu itakuwa live 2 ambayo tutaunga na nini? Na blue.
Taiunga hapa vizuri. Okay. Umeona sasa hapa live 1 tulivyofanya kule mwanzo na hapa tunafanya hivi hivi. Live 1 tumeipa hii nyeusi, sawa? Alafu live 2 tumeipa nyekundu. Tumeelewana? Tumeelewana? Okay. Turudi sasa hapa katika intermediate yetu. Hapa, sawa. Waya yetu ndio hii hapa. Sawa. Hii ni live 1, hii ni live 2. Hii sasa hapa pia chini imeandikwa live 2, live 2. Umeelewa? Live 2, live 2. Huku juu imeandikwa live 1, live 1. Kuwa makini sana hapa mwanafunzi wangu, sawa? Live 2, live 2. Kwa hiyo ukiona hapa mwanzo imekaa live 2, sawa? Hii hapa, hii itakuwa 3, imeandikwa 2 lakini tu hii ni nini? Ni 3. So chukua live 1 yako hii hapa. Hii ambayo nyeusi ni live 1, sawa? Funga hapa katika live 2 ya chini hii hapa. Umeelewa? Chukua hapa live 1 yako weka. Nikwambie tu mwanafunzi wangu usisahau kusubscribe darasa lako la hili la umeme ili uweze kupata vitu vingi ambavyo vinakuja. Yaani sasa hivi ndo nimeanza kufungua kurasa. Yaani mara kwanza ilikuwa tu ni nje ya kurasa. Kwa hiyo na hii live 2 unakuja kuweka kwenye live 2 hii ya pili. Sawa. Kama nilivyokuambia hapo awali, hii live 1 inasomeka live 1, lakini hii live 1 nyingine inahesabika live 2. Na hii hapa ya chini imehesabika live 2, hii ni live 4 ya kwenye switch. Lakini katika upande wa waya hii tunahesabu ni live 2 kwa sababu katika two way hii imetoka ni live 2, hii ni live 1. Ngoja tufunge hapa. Kama una kazi yako mwanafunzi wangu, au wewe kuna mtu yeyote anahitaji afanyiwe kazi na mimi, karibuni sana. Mimi naweza kufanya kazi popote pale, haijalishi uko sehemu gani. Wapi Diana? Diana bana, ili darasa la leo nitakutafuta private. Ole wako ushindwe. Ole wako ushindwe darasa hili la leo, kwa sababu nakujua sana wewe. Okay, tunakuja sasa hapa. Tumesema hivi. Hii hapa sikuizungumzia. Hii ni nini? Hii ni common. Sawa. Hii hapa earth ni live 1, hii blue ni live 2. Tufunge. Tuanze hapa. Nimekwambia hivi, two way switch unachagua wewe power uiingize sehemu gani. Sawa. Kama ningeingiza huku manake hii ingekuwa ni common tu, ingeingia power. Sawa, lakini kwa sababu power tumeingizia kule, maana yake hii itakuwa switch wire. Switch wire ambayo itakuwa nini? Ni common. Hapa tunaweka kwenye live 1 hii hapa. Live 1 hii hapa. Tuinanie kidogo hapa. Yes. Live 1 hii hapa tunafunga hapa. Kuwa makini sana jamani. Hii ni live 1. Nimeshaifunga. Live 2 yetu ni hii hapa. Tunaiweka hapa. Tayari. Sawa. Tumebakisha na nini? Tumebakisha hii waya moja. Hii waya moja nimekwambia itakuwa ni common. Sawa. Common hii ndio inaenda kuwasha taa. Hii panake itakuwa switch wire. Inakaa juu hapa. Nafunga vizuri. Tayari hapo umeona? Manake live 1 imeshaingia, live 2 imeshaingia. Kwa hiyo hapa unachotakiwa kufanya ni kufunga switch. Unafunga switch hata kama tuja testi, unatakiwa ufanye kazi kwa uhakika mkubwa sana. Sawa. So unafanya kazi unabahatisha eti sijui itawaka, sijui haiwaki. Nimewaambieni kwa nyinyi wanafunzi ambao mnasoma vyuo, hakikisheni mnapofanya kazi hii, sawa, basi mnafanya kazi kwa uhakika wa hali ya juu, kwa sababu katika mtihani wa taifa hakuna hapa nilikosea waya imechomoka, ni unafeli. Kwa fanya kazi ya uhakika 100%. Sawa, manake tukija kuwasha hapa taa kote ziwake. Kwa mimi hapa nitafunga switch yangu hii kwa sababu nitakuwa na uhakika nayo na mtaona inatakiwa hapa taa iwake. Sawa. Okay, kwa hiyo hapa tumeelewana. Live 1 na live 2 iliyotoka katika intermediate imekuja hizi hapa tumeshaziunga. Earth ilikuwa live 1 na hii blue tulifanya ikawa live 2, hizi hapa. Tumeelewana. Na hii hapa iliyobaki hii ni common, ambapo katika taa yetu kuna waya mbili hapa. Manake hii hapa nyekundu, hii nyekundu tunaenda kuunga na nyekundu ya taa. Sawa? Tunaiunga hivi, itabaki neutral. Neutral tunaiunga wapi? Naomba mtu anijibu sasa hivi hapa. Neutral tunaiunga wapi? Kwa sababu hapa hatuna neutral. Hii neutral tunaiunga sehemu gani? Eti boy, wanafunzi wangu nijibuni, tunaweka sehemu gani? Nitamichapeni. Okay, hapo kitu cha kufanya mwanafunzi wangu ni kwamba neutral hiyo tunatakiwa tutafute waya mwingine mdogo. Sawa, hii waya hii ni waya nyeusi. Kwa maana yake tutaingiza waya yetu hapa mmoja, utaingia hapa, utaingia hapa, utakuja huku. Sawa. Kisha kuja huku manake tunakuja kuunga na hii neutral yetu. Tunaunga hapa neutral yetu. Tunaunga hapa neutral yetu vizuri. Na hapa katika junction box hii nimekwambia kuna neutral moja hii ambayo imetoka bodi. Hii neutral inakuja kuungana na huyu hapa. Sawa? Hapa kazi tutakuwa tumefanya nini? Tumemaliza. Sasa tunamaliza malizaje? Ni kwamba hatutakiwi kuanza kutesti sasa hivi kama vile hatuna uhakika na kazi ambayo tumeifanya. Unatakiwa unapofanya kazi ya mtu, fanya kazi kwa uhakika mkubwa sana. Umaliza kila kitu ndio uweke umeme. Sawa? Sio unakuwa unafanya kazi hauna uhakika na kazi ambayo unaifanya. Sawa? Tunaenda nafunga hizi switch. Kwa nikwambie tu kwamba uhakika hapa ni asilimia kubwa sana. Tunafunga switch yetu hii. Kama bado haujajiunga na darasa langu la WhatsApp, namba zangu hizo hapo chini. Ni cheki mwanafunzi wangu, nitakuunga kwa gharama nafuu sana ili uweze kujua umeme kinaga ubaga. Watoto wa mjini wanasema kinaga ubaga. Yes, mimi nawashukuru wote ambao mmejiunga na darasa langu. Niwaambie tu leo nitakuwa na darasa moja amazing sana. Nadhani kila mtu atafurahia hilo darasa la leo. Kwa kama wewe bado haujajiunga na darasa la leo, basi na darasa langu la WhatsApp, namba hizo hapo chini, nipigie simu. Hata kama hutaki kujiunga na darasa langu, kama unataka kupata ushauri kutoka kwangu, please call me anytime. Nitapokea simu yako, tutaongea mengi, tutashauriana. Kuna watu wananipigia simu, wanaomba ushauri, tunashauriana vizuri na wanafurahi. Okay, niache maneno mengi mie nisije nikawaboa wanafunzi wangu. Hapa tunamalizia kufunga switch yetu ili tuanze kutesti. Kitu kimoja ambacho niliwaambia na wanafunzi wangu, jitahidini sana kuwa faster mnapofanya kazi. Sawa. Jitahidini sana kuwa speedy. Okay, mwanafunzi wangu tayari sasa tumeshaweka power. Power yetu ndio hiyo hapo, umeme umeingia hapo. Live imekuja hapa kwenye common katika two way, ikatoka live 1 yetu na live 2 zikaja katika intermediate. Live 1 ya huku iliingia katika live 1, live 2 ikatoka ikaingia hapa katika live 2 ya intermediate. Tukatoa tena live 2 ikaja mpaka katika two way ya mwisho, tukaweka katika live 1 na live 2. Common ya hapa ikaenda kuwasha ile taa, tukaongeza waya mmoja huu hapa ukaja katika bodi. Sawa. Kwa hiyo kitu ambacho tunatakiwa tufanye kama nilivyokuambia hapo awali ni kwamba Unapofanya kazi lazima uwe na uhakika na kazi uliyoifanya. Tunaenda kutesti sasa, umeme tayari umeshaingia. Umefika labda gorofa ya kwanza, jengo lina gorofa tatu. Umefika gorofa ya kwanza ni hapa, umewasha. Sawa. Ukapita mpaka gorofa ya tatu, unataka kuzima ile hii taa. Sawa. Gorofa ya pili manake hii ndio gorofa ya pili, gorofa ya tatu. Sawa. Umepita gorofa ya pili, umekuja gorofa ya tatu, unazima hiyo taa, unazima. Sawa. Umeshuka chini, ukasahau, ukarudi namba mbili, unataka kuwasha taa. Gorofa ya pili ukawasha taa. Sawa. Ukaona haina shida, ngoja nije chini, ukazima taa. Umeshaona? Pia unaweza kuwasha hapa hapa, unaweza ukazima taa moja hapo hapo. Pia unaweza kuwasha taa huku na unaweza kuzima taa huku huku. Kwa ndugu zanguni, hii inaitwa jinsi ya kuunga intermediate switch. Intermediate switch lazima iwe katikati, two way ya mwisho na two way lazima ziwe mwisho. Kwa hiyo katika darasa lijalo nadhani niombeeni kwa Mungu niweze kuwa na afya na nyinyi muwe na afya. Tutaongeza intermediate ya pili. Hii ndio itakuwa kidogo ngumu, lakini kama uliweza hapa, maana yake hata ya pili itakuwa ni rahisi kweli kweli. Sawa? Mimi nawakubali sana wanafunzi wangu kwa sababu mnaelewa kinoma noma. Nimesema hivi, intermediate switch huwa mara nyingi inatumika katika kuwasha sehemu tatu tofauti. Yaani hata ukitaka sehemu sita. Ukiwa unataka sehemu sita tofauti, sawa, maana yake hizi intermediate zitakuwa nne, two way zitakuwa mbili. Sawa? Yaani two way lazima ziwe mbili, katikati haikai two way. Sawa? Kwa kama zitakuwa sehemu saba, two way itakuwa mbili, intermediate tano. Intermediate zinakaa katikati, two way inakaa mwisho na hii inakaa mwisho. Nimesema hivi, unawasha, unazima. Unawasha, unazima. Unawasha, unazima. Hilo ndo darasa la leo. Kama bado hujasubscribe darasa hili, subscribe jamani. Kwa sababu mambo mazuri yanakuja mengi kweli kweli. Mimi naitwa Mtema, tulikuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho wa darasa letu la leo. Niseme tukutane katika darasa linalokuja. Thank you so much.